Karibu, kazi kwako.
Pamoja na Gabriel Zakaria. Kubwa hii leo kwenye habari za uchumi na biashara ni kwamba Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi limetoa onyo kwa watu wanaowatoza wananchi fedha kama ada ya usajili wa vikundi. Na mtazamaji wa TBC1, karibu katika habari za uchumi na biashara. Mimi ni Harriet Shija. Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEEC limetoa onyo kwa watu wanaowatoza wananchi fedha kama ada ya usajili wa vikundi ili viwe na sifa ya kupata shilingi milioni 50 zilizoahidiwa na serikali kutolewa kwa kila kijiji. Katibu mtendaji wa baraza hilo Bengi Issa amesema udanganyifu huo umejitokeza katika mikoa ya Lindi, Ruvuma, Mbeya, Tanga, Njombe na Dar es Salaam ambapo taasisi au watu binafsi wamekuwa wakitoza ada ya usajili wa vikundi ya kati ya shilingi 10,000 na 100,000. Amesema kitendo hicho ni cha kitapeli na hivyo ametoa wito kwa wananchi kuwa makini na aina ya watu au taasisi zinazowafuata ili kuwasajili katika vikundi chini ya mpango wa serikali ya awamu ya 5 wa kutoa shilingi milioni 50 kwa kila kijiji nchini.
Utaratibu bado unaandaliwa, na kwa hiyo basi mimi napenda nitoe tahadhari, msifanye hivyo, msijiunge kwenye hivyo vikundi wala msitoe hela zenu kwenda kujiunga kwenye vikundi hivyo kwa ahadi kwamba mtaingia kwenye mpango wa milioni 50. Mpango bado unaandaliwa na fedha bado haijatoka.